Kwa hiyo sio kama wewe umefeli basi na mwingine atafeli. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Na kupeleka picha nyingine, mguu wake umeanza nyama kurudia na kanusurika kukatwa mguu au kuendelea kuukata, so zile nyama zimerudi, ile ngozi nyeupe iliyokuwa inaozesha na wanaendelea kuichemba ikawa sasa yote haipo, na mguu 99% umefunga. Sasa ni salamu kwa ndugu yetu balozi wetu alisema Cuba haya sio tatizo. Tunachotaka kusema hata Tanzania haya sio tatizo. Tatizo ni nafasi, tatizo ni ubinafsi, tatizo ni kujiona mmoja bora kuliko mwingine. Lakini mengi yanawezekana Tanzania kupitia mali asili yetu, na hapa ndipo tunapoweza angalau kuiambia Wizara ya Afya imefanya jambo zuri. Inapotambua dawa, inaposajili dawa, maana yake inatoa mwanya kwa wale watu ambao wanataka kutumia njia nyingine ili wapate njia bora ya kupita. Leo nilikuwa naongea na sister, kanitembelea. Sister yeye ni mhudumu wa hospitali. Kaniambia maneno mawili. Ananiambia kaka, tatizo ni uelewa. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akaniambia wanakuja watu wana hali ngumu sana. Kilichosababisha wapate hiyo hali ngumu ni dawa tunazowapa, na hatuna ufumbuzi wa kuwaondoa kwenye zile changamoto, lakini bado tunaendelea kuwapa. Ingelikuwa tunatafuta ufumbuzi au kuonesha njia nyingine au kuweka uhuru wa mawazo, tungesema sisi tumefikia hapa, tumpe mtu mwingine atusaidie. Sasa mtu akishajiona anavaa koti, anazungumza Kiingereza kuliko Kimasai, kuliko Kigogo, mtu mwingine mdengereko tu, Mzaramu, shemeji zangu hao Wazaramu, unaona kabisa huyu Mzaramu, lakini ili ajione ana akili bora atazungumza Kiingereza kwa kuwa anaamini anayezungumza Kiingereza ameelimika, wakati ile ni lugha kama Kidigo tu, hakina maana yoyote. Kwa kuwa bado hatujapata uhuru wa kiakili, tunaendelea kutesa Waafrika wenzetu kwa mitazamo sio. Sasa Wizara ya Afya kutoa nafasi hiyo, maana yake inaleta mapinduzi ya kifikra, lakini kuwapa uhuru mpana zaidi wanaostahiki kutumia njia zingine wazitumie kwa ufanisi zaidi, na haya ndiyo tunayosema kuwa yanaweza kuleta mapinduzi ya kiafya na ya kiuchumi. Kwa hiyo mgongano wa mawazo mawili inaweza ikaleta tija nzuri zaidi kwa muhusika. Huyu kashindikana kwenye chumba cha kisayansi, kapata mafanikio kwenye chumba kisichokuwa cha kisayansi. Maana yake kumbe ubazi wa pili unaweza ukawa na suluhisho ya tatizo linalomgusa muhusika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Afya kwa hilo tu, kwa mtazamo wangu, kwa kutoa fursa ya kuzitambua na kutengeneza barabara nzuri. Mwafrika mwingine au Mtanzania anaweza akaitumia njia hiyo kuimarisha afya yake kama alivyotumia mama huyu kubadilisha mawazo, kuendelea kutumia mtazamo wa T.R.Msigwa na anachokitengeneza T.R.Msigwa, na hatimaye afya yake imeimarika. Sasa huyu ni